Kabla ya kumtambulisha Naomi, naomba nimtambulishe shosti yake, rafiki yake mwenyewe. Yes, I just love her smile jamani, eh? Anaitwa Rose. Naomba pungia mkono wageni waliko Rose, mpigeni makofi. Yeah. Rose, njoo kwangu huku unacheza taratibu. Huyu Rose, Rose. Huyu Rose. Hey.
Gbé fún A O collect, ó wọlé, ó wọlé, pakam body too correct.
Yes. Rose, simama hapa.
Oh no no no, eri ma no forget.
She's her maid of honor tonight. Huyu ndiye ambaye anaangalia usalama wake leo. Naomi yuko vizuri, kila kitu kiko on point, ndio yeye. Sasa mpaka yeye ameteuliwa kusimama kwenye nafasi hii, atakuwa anamfahamu kwa uzuri huyu bi harusi mtarajiwa. Rose, how are you by the way?
I am fine. How are you?
You look good.
Thank you. You look amazing.
Darl. Thank you. Sasa Rose, nilikuwa naomba kwa yule ambaye ndo anamuona Naomi kwa mara ya kwanza ama anamuonaona tu Naomi kwamba yule pale, tuambie Naomi ni binti wa aina gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, kwa wale ambao hamfahamu Naomi, Naomi ni msichana mwenye adabu, msichana mkarimu, na zaidi ya yote, she is a God-fearing woman. Naomi ameokoka, anampenda Mungu na anamtumikia Mungu. Naomi ni mtu ambaye ana roho ya upendo sana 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 sana. She is so loving, lakini pia ni mkali. Kwa wale ambao mnamjua, mnajua Naomi ni mkali jamani. But all I can say, she is a beautiful person inside out, na kwa kweli ni baraka kwa kila mtu anayekutana naye. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Ni hayo tu.